Naam, kundi la pili la takriban madaktari 50 wa Cuba wanatarajiwa kuwasili nchini hapo kesho. Awamu ya kwanza ya madaktari hao iliwasili nchini jana jioni ikiwa na madaktari 50 na kukaribishwa na gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o.
Madaktari hawa watahudumu katika kaunti zote 47 baada ya mafunzo ya wiki 2 ya kujifahamisha mazingira mapya ya kazi.
Tumeona ya kwamba kuna mapengo hapa na pale, ikiwepo kubwa sana mapengo ya wafanyikazi wa viwango mbalimbali. Gavana na mimi na magavana wale wengine pia, kwa vile hii mambo ya human resource for health iko na gap, mwanya ni kubwa, na hiyo mwanya ndio imetufanya kama serikali kuu kwenda Cuba.
Serikali za kaunti zitawapa nyumba, ulinzi, usafiri na mshahara wa kila mwezi pamoja na marupurupu mengine.
Let us not look at this thing simply as the Cuban doctors coming here as an event. This is a process, and I do believe that it will develop into a much more important partnership in the future.
Aidha, haijabainika wazi mshahara wa kila mwezi watakaolipwa madaktari hawa.
The idea here is to, at the same time, borrow the experiences of Cuba, because Cuba is well known in terms of its healthcare system and the achievement of UHC. I think there are great lessons that we can learn from them.
Baadhi ya madaktari wa humu nchini na miungano ya wafanyikazi waliibua hisia tofauti, huku wakielezea hisia za kudhalilishwa na serikali kuu kwa kukosa kuhusishwa katika uamuzi huo.
Bringing doctors from outside, it means that we don't want to solve the problem. It means that we are creating employment for other countries and using our budget to create foreign direct investment for another country. And as such, we do condemn, and we are saying that with the current system of healthcare, the Cuban doctors will be frustrated.
Baraza la Magavana na Wizara ya Afya walitia saini mkataba wa kuwaleta madaktari 100 kutoka nchi ya Cuba, hata baada ya hatua hiyo kupingwa vikali na madaktari kutoka humu nchini.